Good morning watu wangu wote ambao mnaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo mnakuwa mnapatikana. Tunapenda kutambua sana mchango na uwepo wenu kwetu, kwa kuwa nyie, bila nyie basi sisi tusingeweza kuwaletea habari. Tunawashukuru sana kwa kuweza kutuamini. Amosi Mwanaume, lakini pia Jackson Kamai, Octavian Francis na wengine wote tunawashukuru. Ikiwa basi ni June 24, 2020, siku ya Jumatano tulivu kabisa. Nikwambie tu niko hapa kwa ajili ya kukuletea uchambuzi maridhawa kabisa wa magazeti siku hii hapa ya leo, habari zilizoweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele, lakini pia za nyuma ya magazeti. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nitakuletea magazeti hayo ama uchambuzi huo wa magazeti. Nitaenda kuangazia habari za kimichezo, then nitafuatia na habari zingine. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wanakuambia kwamba Mkude Morrison wadakwa patamu, Molinga sasa aga rasmi Jangwani. Ukurasa wa 23 una habari kamili. Lakini kocha Simba agundua utamu. Utamu gani? Jipatie nakala yako. Kaseke aona maajabu Yanga, lakini wanakuambia kwamba wakichapwa tu vidume vinabeba mwali Mbeya. Wanazungumziwa Simba Sport Club. Lakini pia siku hii hapa leo Jumatano Liverpool itakipiga dhidi ya Palace like saa 4 dakika 15 usiku. Huku basi VPL leo ni Yanga Sport Club pamoja na Namungo, itakuwa ni saa 1 Taifa, lakini Mbeya pamoja na Simba Sport Club itakuwa ni saa 10 kamili za jioni pale uwanja wa Sokoine. Tukigeuza nyuma gazeti hilo wanakuambia kwamba Mipasho Jose amjibu mchambuzi aliyemkosoa kwa data, lakini pia rekodi ya mabao ya Kane chini yangu imejieleza wazi unachopaswa kufanya, angalia tu takwimu. Huyo ni Jose Mourinho. Lakini pia Mourinho asisitiza Harry Kane hauzwi. Habari za mastaa pia zipo kunako ukurasa 8 wa gazeti hilo. Lakini pia gazeti la Majira wanakuambia kwamba gazeti huru la kila siku, Mbeya City yakataa kuwa ngazi ya Simba, Azam nao watamba kuwavurugia Kagera Sugar. Huku basi Yanga ya wapata I mean Yanga yawapa tahadhari Namungo, Emila toa ahadi. Huku malalamiko Azam kunyimwa ushindi ni gonjwa sugu soka la Bongo. Kurasa 20 una habari kamili. Gazeti la Mwananchi wanakuambia kwamba Simba Yanga Azam vitani leo. Kaseke afunguka kucheza beki, Singida kusalia ligi kuu kwa hesabu za vidole. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Lakini gazeti la Nipashe, gwiji la habari, wenyewe wanakuambia kwamba Simba Sport Club Yanga majaribuni bara, ni katika vita nyingine ya kusaka pointi tatu muhimu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo imeingia. Lakini pia wanakuambia safari ya Molinga Yanga yakamilika, huku basi Belgam karibia kusajiliwa Dortmund. Ukurasa 22 una habari kamili. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu wanakuambia kwamba Simba Yanga Azam nani kuwa mtamu? Ni siku hii hapa ya leo utajipatia jibu kamili mara baada ya game zote hizo kuweza kupigwa. Lakini Minziro ataja vitu alivyoanza navyo mbao, huku basi ikiwa ni ligi kuu na mambo yanaendelea kunoga. Na habari za burudani unaambiwa kwamba Kelly Rowland kutana na baba yake, kurasa 21 una habari kamili. Lakini gazeti la Jiji wakiwa wanakuambia kwamba Yikpe ndiyo basi Yanga. Huku basi Simba Azam Yanga mtegoni VPL. Ronaldo aweka historia mpya Serie A ndani ya ukurasa 23 kuna habari kamili. Mechi ya FA Cup kufutwa ukurasa 22 una habari kamili. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari basi wanakuambia kwamba mashabiki wa Yanga wasisitiza hawamtaki Yikpe na Molinga. Nyasi za viwanja vitatu kuwaka moto leo Yanga da Simba Mbeya Azam Kagera. Basi vikitawaka na kitaeleweka. Uongozi mashabiki zingatieni mwongozo wa afya michezoni uwanja wa Taifa. Lakini pia kunako michezo wanakuambia kwamba Yankila Wolper Alinifumania na mwanamke mwingine. Ukurasa 23 una habari kamili. Lakini Manchester City ya wanyoosha Burnley 5-0. Hiyo ni gazeti lako la Jamvi la Habari Spoti, wakiwa kwa kispoti zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima wanakuambia kwamba Simba Yanga mechi za heshima kisasi leo. Yusufu hapa kurejea kwa kishindo. Lakini 4-0 idadi ya mabao iliyofunga timu hiyo ya Msimbazi mechi ya awali, wakizungumzia Simba pamoja na Mbeya City. Lakini Aguero apata majanga. Ni majanga gani? Jipatie nakala kwa gazeti ukurasa 22 una habari kamili. Uhuru ukweli daima. Pamba yageukia soka la vijana, ukurasa 23 na habari kamili. Hilo ni gazeti lako pendwa basi gazeti la Uhuru likiwa linatukamilishia na kututamatishia kurasa za nyuma wakiwa wameangazia michezo siku hii hapa ya leo. Wacha tukaangazie na kurasa za mbele wana nini hasa. Majira, gazeti huru la kila siku, wanakuambia milioni 307 za watokea puani watumishi Kagera. Polisi TAKUKURU waelekezwa kuwatia mbaroni baada ya kushindwa kuzirejesha kwa muda waliopewa. Wengine wasimamishwe kazi kuhojiwa. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Mbowe yazidi kuimarika, kesi ya Mdee wenzake 27 ya kwama. Lakini pia vijiji vyote kufikiwa umeme, Majaliwa ndicho alichokisema. Kurasa 4 una habari kamili. Huku jaji kiongozi atoa maelekezo kwa mahakama. Kurasa pili una habari kamili. Polisi akamatwa mauaji ya mwendesha bodaboda. Kurasa 4 una habari kamili. Jitihada za Rais Magufuli za ongeza ulipaji kodi Tanga. Kurasa 3 una habari kamili. Mwanamke mbaroni kwa kuiba mtoto mchanga. Kurasa wa 5 pia una habari kamili. Jipatie tu nakala yako halisi. Lakini gazeti la Mwananchi wanakuambia kwamba sababu madc RC kukimbilia ubunge. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Huku basi Membe akolezwa moto wa urais CCM yasema hajakoma. Lakini wanasema kwamba Zitto viongozi wa 8 ACT walala rumande. Ukurasa wa 5 una habari kamili. Dr. Tulia aeleza upinzani ulivyompa changamoto. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Lakini tukijikumbushia kidogo basi tukiwa tunaelekea uchaguzi mkuu 2020, basi unaambiwa Kikwete za pita uchaguzi mkuu 2010, kura za poromoka. Kurasa 8 una habari kamili. Lakini pia panda shuka ya Mrisho Gambo, dhamira yake itatimia. Ukurasa 13 una habari kamili, jipatie tu nakala yako. Serikali alifutia leseni gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa 2 una habari kamili. Kada wa saa 24 achukua fomu ya urais Zanzibar. Ukurasa wa 5 una habari kamili, jipatie tu nakala yako halisi. Gazeti la Nipashe wanakuambia kwamba IGP Sirro tunamsubiri kwa hamu Tundu Lissu, lakini asema Mbowe huenda akashtakiwa, aonya wanaojipanga kulinda kura Oktoba. Endelea ndani ukurasa wa 2 ni IGP Sirro. Membe ataja mpango kuwa ni urais upinzani. Lakini pia wanakuambia kwamba Zitto apata dawa ya kukwepa figisu za uchaguzi. Ukurasa 3 na habari kamili. Mjamzito apata uchungu mahabusu wafariki dunia. Ukurasa 4 na habari kamili, ipatie tu nakala yako halisi ya gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania Daima, fikra kinifu, Mtanzania fikra kinifu, nakwambia kwamba ada shule binafsi kilio kila kona, wazazi walia kudaiwa wakati watoto wakiwa likizo ya corona, baadhi ya walalamika ya wamiliki wa taka wasiokubali kulipa waombe uhamisho. Serikali yatoa kauli yazinyoshea kidole bodi za shule. Ukurasa 4 una habari kamili. Gazeti la Tanzania Daima lafutiwa usajili. Wagombea urais Zanzibar waanza kurejesha fomu. Jipatie tu nakala yako halisi ya gazeti hilo la Mtanzania fikra ya kinifu. Lakini pia gazeti la Jiji wanakuambia kwamba JPM mitano tena 2020 2025. Warioba afunguka safari ya JPM Ikulu, afichua siri ya mchakato wa rais CCM, afafanua kwa nini JPM anatosha, asema azungumzie mchakato wa urais Zanzibar. Ukurasa wa 3 na habari kamili. Lakini vijiji vyote kupatiwa umeme Majaliwa, huku basi watumishi 30 wa MSD washikiliwa TAKUKURU. Meya mstaafu jiji la Arusha amshukuru JPM kutoa fedha za maendeleo. Ukurasa 4 na wa 5 na habari kamili. Gazeti la Tanzania Daima lafutiwa leseni, ukurasa 3 na habari kamili. Lakini pia wagombea urais Zanzibar wafikia 24, ukurasa 3 na habari kamili. Lakini tukamalizia na gazeti la Jamvi la Habari, wenyewe wanakuambia kwamba haijawahi kutokea yalivyofanyika, haijawahi kutokea ni nini? Jipatie nakala yako ya gazeti hilo la Jamvi la Habari. Lakini unaambiwa kwamba 30 MSD mbaroni kwa ubadhirifu wa dawa, vifaa tiba, yalivyofanyika sekta ya afya kwa miaka 5. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Trilioni 1 kumaliza tatizo la umeme vijijini nchi nzima. Lakini TPN ya ishukuru serikali kwa kutoweka lockdown. Bandari ndiyo msingi ya ushoroba wa SADC. Ukurasa wa 12 mpaka 13 una habari kamili. Ikiwa hiyo ni makala basi ndo hivyo lakini nilikuambia nitamaliza, nilisahau kidogo. Nipo na gazeti la Uhuru, wenyewe wanakuambia kwamba Polepole ataje sharti muhimu uteuzi CCM, lakini pia linawahusu viongozi na watia nia wote ndani ya chama kupeleka kuelekea uchaguzi mkuu. Kurasa wa pili una habari kamili. Baba asakwa kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake, ili nadhani limekuwa tayari ni tatizo sugu. Zito ajiingiza matatani. Makucha ya TAKUKURU ya somba vigogo 30 wa MSD. Huku basi unaambiwa kwamba wanakuambia kwamba watatu warejesha fomu ya urais CCM Zanzibar. Mkutano mkuu CCM watajwa. Jipatie tu nakala yako halisi. Hii hapa ni Dream Online TV, inaitwa Rehema Kavisha nilikuletea uchambuzi huo maridhawa na wakina kabisa wa magazeti siku hii hapa ya leo ya Juni 24, na sina la zaidi. Nipende kukushukuru, endelea kuifuatilia Dream, habari zingine kadha wa kadha zinakujia muda wowote kutoka sasa. Nikutakie tu asubuhi njema kwako, kwa heri kwa sasa.